Mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan. Dakika 90 za mchezo kati ya Pamba Jiji dhidi ya Simba zimeweza kukamilika, Simba akichukua ushindi japo unaweza ukasema kwamba amechukua lakini atalala akiwa na viatu. Niko na Mchome Mapovu, shabiki lialia wa klabu ya Simba, tuambie hapa ilikuwaje? Mambo yakawa magumu, zofu liale ushindi lakini kwa tabu sana. Bana, uko vizuri?
Bana, mimi niko poa, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Chama langu limepata alama tatu zenye mashaka mashaka. Wallahi, kama bodi ya ligi na TFF wasingeleta video supporter, leo kuna mtu alikuwa anachinjiwa huku kwa lazima. Licha ya kuwepo video supporter, lakini bado unaona madudu ya marefa. Mwanangu, nilichogundua hawa marefa wa kibongo wanafanya ya maamuzi kwa makusudi. Licha ya kuwepo video supporter, lakini unaona kabisa maamuzi ya refa hayaendani na ya video supporter. Yaani video supporter ina maamuzi yake na refa na maamuzi yake. Brother, inachosha sana wa marefa wa Kitanzania kuwazungumzia. Kuna matukio mawili makubwa yametokea leo. Video supporter imeamua kivyake na refa alikuwa ashaamua kivyake.
Yapi na yapi?
Cha kwanza ni red card ya Ibrahim Jaba. Kipindi anapigwa kiwiko yule mchezaji wa Pamba, refa aliamuru faulo elekezwe Pamba, yani Pamba ndo amecheza faulo. Unanielewa vizuri? Licha yule mchezaji kupigwa kiwiko, lakini refa aliamuru kwamba ile faulo ielekezwe kwa yule yule aliyepigwa kiwiko. Sio, umenielewa? VS kamsaidia video supporter akatoa umeme. Penati ya kwanza kagoma. Penati ya pili, unanielewa vizuri? Video supporter inamlazimisha aende akaangalie. Mchezaji amelala chini, refa anakuambia inuka tuondoke. Video support inamuonyesha ile ilikuwa penalty. Yaani hadi unajiuliza huyu refa humu ndani alikuwa na kazi gani? Matukio yote mawili makubwa ya Pamba hajayaona. Kakataa tukio la tatu penalty ya Pamba. Yaani unajiuliza huyu refa alikuwa na kazi gani sasa humu ndani?
Pengine alikuwa hajatazama vizuri ndio maana alikuwa anapata kigugumizi.
Nisikilize, hujatazama vizuri wewe refa mule kazi yako nini? Kiukweli kwanza niwapongeze bodi ya ligi. Tunaenda kuiona Simba yetu asilia. Yaani Simba yangu asilia msimu huu unaenda kuiona. Simba yangu asilia ndio hiyo naiona.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Yaani Simba ya mchezaji mmoja ndio naiona. Simba ina mguu mmoja tu Libasse Gueye. Hamadi. Naomba nitumie kipaza cha Beka kuwaomba Mzee Mpili na Mzee Msumi. Kwa majina anaitwa Libasse Gueye. Mchezaji wa Senegal, raia wa Senegal. Msitaki kuniambia kina Mzee Mpili huyu mchezaji amewashinda.
Wanataka wamfanyaje sasa?
Wenyewe watajua cha kumfanya Mzee Mpili na Mzee Msumi. Na waita mara tatu, Mzee Mpili na Mzee Msumi. Yule mchezaji wa Simba mguu mmoja uliobakia anaitwa Libasse Gueye. Mzee Mpili na Mzee Msumi, tafadhali naomba muilinde furaha yangu.
Ndio anakupa furaha.
Ndio hiyo. Wailinde furaha yangu. Wenyewe washanielewa. Wewe huwezi kunielewa Beka kwa sababu hapa tunaongea wenyewe wazee wa Kulu. Mzee Mpili na Mzee Msumi nimewaita mara tatu. Kwa majina yule mchezaji anaitwa Libasse Gueye. Naombeni mlinde furaha yangu. Wenyewe watajua furaha yangu ni ipi. Yeah.
Bana, hivi kama VS isingekuwepo, mwamuzi tayari alikuwa ameshapeta, amesema kwamba hakuna penalty. Ina maana kama VS isingekuwepo tungekuwa tunazungumza kwamba Pamba wamenyimwa goli moja.
Hey, of course. Yaani bila VS, umeelewa vizuri, ina maana tungekuwa tunaendelea kuona madudu ya marefa. Yaani huu refa wa leo licha ya kuwepo VS, yaani unamuona refa kabisa ni yani maamuzi yake yameinama hivi. Hayako sawa. Yaani refa anatoa kadi kama vile analazimishwa. Unaelewa vizuri? Yaani kwa pale refa anatoa penalty kama analazimishwa. Yaani kama mtu amemshika kooni, unatoa utoi. Unatoa utoi. Ndio refa alichokifanya leo. Yaani unakuja kugundua kwamba huyu refa yani hayupo pale kutafsiri sheria 17 za mpira. Yaani utasema refa yuko pale kuhakikisha Simba inapata matokeo. Yaani maamuzi yanalazimishwa. Haya, sababu ya kuwanyima Pamba penalty ni nini? Ya Toure. Toure ameshika kwenye boksi.
Amejiridhisha, amesema mpira umeufuata mkono.
Mpira
umeufuata mkono.
Kwani kushika nini?
Contact between football and hand ndio kushika. Yaani kushika kama mkono hauko kwenye natural position hapa. Umeelewa vizuri? Ukitanua hapa umeshika. Ndio maana halisi ya kushika. Kama mkono haupo natural position hapa, beki unapokuwa kwenye box mkono tukiwa uwe hapa. Unapotanua hivi, mpira ukigonga hapa, mkono wako ukabadilisha uelekeo wa mpira, hiyo penalty na ni yellow card. Eti unaambia eti mpira umefuata mkono. Ha?
Bana, tuzungumzie kuhusiana na red card ambayo ameipata Ibrahim Jabal. Inakuwa ni red card ya pili baada ya Kameta Duchu kuweza kupata red card ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Simba amekuwa mkikumbwa na hili gubu la red card, red card, ukizingatia kwamba michezo ambayo inafuata ni michezo migumu, kwa mfano dhidi ya Singida Black Stars na michezo mingine. Amuoni kwamba kuna namna moja ama nyingine inaweza ikawapelekea nyewe kupoteza mchezo kwa sababu wanaopewa red card ni wachezaji muhimu katika kikosi?
Kwanza mi swala la red card kwa wachezaji, red card tafsiri yake ni utovu wa nidhamu. Wameanza viongozi wanagombana, mashabiki wanagombana. Kugombana ni kitendo cha nidhamu mbovu. Yaani kugombana ni nidhamu mbovu. Sasa kama viongozi wanagombana, mashabiki wanagombana, hawa wachezaji nidhamu wanapewa na nani? Discipline wanaitoa wapi? Red card mbili na zote walistahili, ni utovu wa nidhamu wa klabu. Tena kama mimi bodi ya ligi na walima fine klabu kwa kuwa wachezaji wao kupata red card mfululizo, nidhamu mbovu. Ile nidhamu mbovu. Sikiza nikwambie brother. Tukisema tumjadili Ibrahim Jaba naona kama tunampa umaarufu wa kijinga, kwa sababu wewe ni mchezaji tegemezi wa kocha. Simba sasa hivi namba 8 tunaye yule ndo mbadala wa Lassine Kante. Nisikilize kwa umakini. Yule ndo mbadala wa Lassine Kante. Yule ni first 11 material kwa Simba. Unajijua kabisa klabu inanitegemea. Unaenda kumpiga mchezaji kiwiko cha makusudi. Na unajua kabisa hukumu ya kiwiko ni red card, kama refa hajaona ni mechi 5. Lazima ulimwe. Mechi 5, kiwiko ni mechi 5. Anaambia inakuwaje? Na faini ya hela. Yaani leo amepigwa umeme kwa sababu ya VS. Refa kwa shapeta. Refa huyu. Lakini kamati lazima itimize majukumu yake ya faini ya hela na kuongeza adhabu. Kwa sababu red card straight ni mechi 3, lakini kiwiko ni mechi 5. Hey, unajua msema mchezaji muhimu. Unaenda kufanya makosa ya kitoto kama yale. Kuna venye wachezaji wa Simba yani hawana nidhamu, nidhamu ni mbovu. Tulimsajili Soa. Jonathan Sowah, top top striker. Tukamwambia hana nidhamu, tukamwacha, si ndio? Haya, tumekuja kuleta hili tatizo lingine. Mechi 2, red card 2, klabu haina nidhamu. Inabidi mwalimu wa nidhamu akae chini ajiulize mara mbili anafeli wapi. Tunaihujumu Simba wenyewe kwa sababu mechi muhimu ni ya Singida. Hizi mechi ndogo ndogo najua tu Simba atashinda. Sasa kama Pamba ametuonyesha Singida anatufanyaje? Na hapo hatuna namba 2 first 11, hatuna namba 8 first 11. Namba 8 anaenda kucheza nani? Chaguo la tatu. Hatari hiyo. Hatari kaka.
Sasa kwa maana hiyo mechi dhidi ya Singida Black Stars unamkosa Ibrahim Jabari, unamkosa pia Kameta Duchu, Shomari Kapombe, Jibrila Kasali. Matumaini yako vipi?
Mi kwa upande wangu labda matumaini yangu mimi yako kwa Singida. Singida wao watakavyoamua kufanya ndio itakavyokuwa. Wakiamua kushinda watashinda. Wakiamua kufungwa watafungwa. Yaani Singida yeye atakavyoamua kuicheza hii mechi. Singida mechi iko mikononi mwao. Singida imesheheni wachezaji wakubwa wenye quality ya juu. Ila kuna kitu kimoja.
Ndio.
Singida waga wanaonewa sana na marefa.
Sasa kuna VS.
Ndio maana nakwambia Pamba leo VS ilikuwepo na refa kachachamaa. VS nzekawepo na refa akachachamaa. Kuchachamaa kwa refa ni kuwapiga wachezaji red card, nani yellow card. Refa akichachamaa akikupiga yellow card nyingi, VS haamui yellow card. Tayari anakunyima nguvu ya kupambana. Kwa hiyo kama alichofanywa leo Pamba, kapigwa pigwa yellow card, wachezaji wa Pamba wakichezewa faulo anameza filimbi. Wa Simba akichezewa faulo anasimamisha mpira. Kwa hapo unaelewa kwamba ni nini kinaendelea. Yeah.
Sasa tuachane na Simba Sports Club, tugusie sasa kidogo kuhusiana na sakata la katiba mpya, viongozi wa Simba. Bodi kwa maana BMT wametoa taarifa ya kwamba wako tayari kuwasaidia Simba kukamilisha Mchakato wa katiba mpya, kuwashauri pale ambapo pengine hawaelewi ili mchakato wa katiba mpya uweze kukamilika. Kama shabiki wa Simba, hii umeipokea vipi?
Mimi naona ni marudio tu. Na sidhani kama hata kama wamesema hivyo kuna lolote litakalotokea. Kwa sababu kama barua ya waliitoa muda sana ile katiba, wameitoa zaidi ya miezi almost kama 6 5 imepita. Na bado hakuna kilichofanyika. Sidhani kama kuna mabadiliko.
Inawezekana ndio maana labda wanajaribu kuwakumbushia na kuwarudisha Simba ili waweze kuwasaidia. Pengine labda busara zimekuwa nyingi, wamekwama, ndio maana wanataka kuwasaidia.
Yaani iko hivi, ushawahi kupigia mbuzi gitaa anacheza? Ndo yale ndo ile kauli ya leo waliotoa wale nani bodi nani BMT. Sidhani kama kuna mabadiliko. Shida ya Simba sio barua, shida ya Simba sio kukumbushwa kwamba wamesahau. Hakuna. Pale kuna tatizo lingine ambalo wenyewe viongozi wanalijua, kwa nini katiba mpya haifanyi kazi. Wenyewe wanajua. Kwa mimi nawaachia wao watakavyoamua, ndio hivyo hivyo. Simba inacheza vibaya. Ngoja nikwambie ndugu yangu, katiba mpya haipangi kikosi, katiba mpya haifanyi usajili, katiba mpya haipigi filimbi ya offside. Kwa hiyo katiba mpya mimi sio vitu vyangu, watajuana wenyewe wanaolilia katiba mpya. Mimi nalilia timu icheze vizuri. Kwa masuala ya katiba ni ya wanachama hayo. Mimi sio mwanachama, ni shabiki. Hainihusu, watajua wenyewe.
Lakini una nafasi yako.
Yaani mimi sina nafasi ya kuwashauri, watajua wenyewe. Mimi ninapokuja swala la kwenye pichi ndo na uwezo wa kulizungumza na kulichambua kwa sababu nimeliona. Hiyo katiba mpya yenyewe sijaiona. Sijui na vifungu gani. Kwa hiyo watajua wenyewe, wakiona wabadilishe sawa, wakiona wasibadilishe sawa. Mimi ninachotaka pale kwenye pichi nimuone Doumbia anapiga heda anafunga.
By the way, leo Doumbia kakaba sana.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kumzungumzia Ibrahim Doumbia, naona kama najaribia brand yangu. Yaani mimi naona mimi Mchome na brand kubwa, kumjadili mchezaji wa hovyo kama yule, naona kama najizalilisha.
Kakaba leo.
Yaani mwanangu nikwambie sio kazi yake. Yesu mkabaji. Iko hivi, Doumbia kuendelea kumwamini kama mshambuliaji kinara, kiukweli ni kuamini kwamba unaweza ukatoka Zanzibar kwa kuogelea hadi Dar es Salaam. Yaani kama unamwamini Doumbia ni mshambuliaji top scorer, ni sasara kuamini wewe mtu unaweza ukaogelea kutoka Zanzibar Mpaka Dar.
Mpaka Dar.
Kama inawezekana basi na wewe unaweza kumwamini Doumbia. Mwanangu Doumbia ni mchezaji wa kawaida, hana ball control, hana ball balance, hajui chenga. Hajui, yani hana maarifa mguuni, hana maarifa kichwani. Sasa mimi mchezaji wa kumjadili mchezaji wa ovyo kama wewe.
Sawa, tukiwa tumemaliza leo nitamani kumuona X Factor Mgunda.
Mgunda mchezaji gani? Yaani wewe mchezaji, ngoja nikwambie hamna X Factor kama Mgunda. Brother, unajua kuna venye tu Simba tunaogopa kuongea sana tusije tukapelekwa polisi. Mimi nakwambia X Factor gani? Misimu mitatu na goli 10. Misimu mitatu umeenda AS Vita umefeli, umerudi Mashujaa goli 2. Yaani ukimchukua ule msimu wa 23 24. Umeelewa? Kacheza AS Vita, kaenda AS Vita karudi Mashujaa na goli 2. 25 26 ana goli 2. Usu 26 27. Sasa 25 26 ana goli 2. Ule msimu wake wa nyuma ana goli 2. Msimu wake wa nyuma alipokuwa Singida ndo alifunga goli 6. Sasa ni mshambuliaji X Factor huyo. Sikutafutana na lawama tusema tupeleke polisi.
Bana, asante sana.
Pamoja sana.
Bana, huyo ni Mchome Mapovu, mzee wa VAR. Mimi ni Mtani Joktan, hii ni Beca Onlinetv.